Sabri Zamil Almendhry.
Ya nisaa an-nabi lastunna ka ahadin minan nisa, enyi wake wa nabii, nyinyi si kama yoyote katika wanawake, nyinyi mko tofauti kabisa. Hadhi yenu na heshima yenu na nafasi yenu ni nafasi kubwa, hailingani na mtu yoyote. Nyinyi ni wawakilishi wa kufikisha risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale mtakayoyaona ndani, mahali ambapo wanaume hawawezi kufika, nyinyi mpo huko na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mafunzo mengi Waislamu wanatakiwa kuyajua, nyinyi ndio mtayajua. Qur'ani ikawapa nafasi ya kufikisha, wadhkurna ma yutla fi buyutikun min ayati llahi wal hikma, yatajeni yale ambayo yanasomwa katika nyumba zenu katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala na katika sunna. Wakati mwingine aya zinateremka, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na wakeze ndani huko chumbani, kuna hali fulani wanaiona, watu wa nje hawaioni, kwa hiyo wale wanakuja kuisimulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitokea hivi, ilikuwa hivi na hivi. Wale ni watu wamechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafanyi kwa kukurupuka. Kwa hiyo hata anapooa pia ataambiwa muoe huyu, huyu pia muoe, na huyu muoe. Ndoa ngumu kabisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajitokeza kwake ni kumuoa Zainab. Akaambiwa muoe Zainab. Zainab tena ni muoe bintu Jahsh, huyu aliolewa na kijana wangu hapa. Zaid ibn Haritha alimoa Zainab binti Jahsh. Falamma qada Zaid minha watara zawwajnakaha. Zaid alipokidhi haja yake ya kumtaliki Zainab, sisi tumekuozesha wewe. Ndoa imefungwa mbinguni, hakuna walii pale kwamba wewe, Allah ndiye anasema tayari imeshakuozesha mke wako. Qur'an. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoashiriwa kwamba muoe huyu, muoe huyu, anapata maelekezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamchagulia wanawake, mwisho akamwambia tosha, huruhusiwi tena kuoa.